Ukiwa kwenye mahusiano usishare mali zako na mpenzi wako, sawa?
If you're in a relationship, you must share your property with your friends.
Mpaka mmeoana, okay? Na hata ukiingia kwenye ndoa vitu vingine ni vya kwako, sio vya kwenu. Maisha yanafanyaje? Yanabadilika. Na watu tumetokea maeneo tofauti tofauti. Na moyo wa mtu ni kichaka. Mali yako baki nayo. Mpo kwenye uchumba, kiwanja chako ni cha kwako, biashara yako ni ya kwako, gari yako ni ya kwako.
Your business is your car is your.
Mmependana nyinyi, lakini biashara zenu hazijapendana. Yaani huyo mtu umempenda wewe, biashara yako haijafanyaje? Haijampenda. Kiwanja chako hakijafanyaje? Hakijampenda. Gari yako haijafanyaje? Cha kwako wewe kimekupenda wewe, ndio maana kipo kwako. Kwa usivunje mahusiano na nyumba yako ukataka nyumba yako impende boyfriend wako, unapoteza. Lakini kama una vya kwako pia usimnyanyase mwenzio. Kama hana, Mungu atamuinua. Na kila unayemuona hapa mheshimu, kila unayekutana naye mheshimu, maana kesho ni fumbo. Unayemdharau leo, kesho anaweza akawa msaada mkubwa sana.